Obi. Kwema kaka.
Niambie.
Safi.
Prosper. Niambie Prosper.
Freshi.
Muda mrefu kweli.
Na kweli ila nilikuwa masomo.
Umeingia lini?
Nimeingia jana.
Ase. Tupo rafiki yangu.
Unasikia? Ibana na mchongo. Unajua home wananibana sana, wananibana sana mpaka nakosa raha yani. Kosa raha yani. Afu ukicheki mimi bado yani.
Kwa hiyo bado uko Mpaka sasa hivi.
sana. Bado nipo home. Sasa nitafanyaje ndugu yangu?
Ase. Ushakuwa unatakiwa ujiongeze unajua.
Ndio hivyo. Lakini sasa nilikuwa na mchongo wa kutafuta nyumba.
Ah, unatafuta nyumba?
Ya kununua, ya kununua kabisa.
Unajua nyumba zipo. Nyumba zipo. Hapo cha kufanya natakiwa tutafute madalali.
Dalali. Ni sawa, kama uwezekano upo, sawa, hamna shida.
Wewe kwani hiyo nyumba unaitaka lini?
Nyumba muda wowote, hata leo. Hata leo, kesho.
Unaonekana umeipania.
Sio kama nimepania ndugu yangu. Nabanwa. Si unajua kubanwa?
Basi cha kufanya hapo, nipe namba yako ya simu.
Basi ndio hii hapa. Sasa mimi ngoja nimcheki mshua humu.
Hapa ndo
ofisini kwetu hapa.
Ah. Poa bwana bro, hamna noma.
Sawa sawa.
Niambie.
Fresh vipi?
Nilikuwa naongea na Prosper hapo sasa hivi.
Prosper?
Ndo Prosper yule.
Hajakuuliza chochote kuhusu ile tukio?
TJ au Prosper?
Prosper.
Mimi nilikuwa na Prosper.
Prosper ndo nani? Inaonekana hajui chochote kabisa kuhusiana na ile tukio. Maana hajaonyesha ishara yoyote ile.
Sema hata hivyo anifahamu. Haina haja ya kumwaza sana.
Sema kuna mchongo amenipa.
Mchongo gani?
Ameniambia anatafuta nyumba ya kununua. Sasa kwenye nyumba hapo kidogo.
Sije kawa mtego.
Hapana. Anavyosema kwamba amechoka kutulia maskani. Anataka apate sehemu yake kidogo ya kutulia. Kwa mimi siamini kama inaweza kuwa mtego katika hilo.
Okay. Sawa sawa.
Sasa hapo cha kufanya inabidi tutafute madalali hapo sasa, sijui tunafanyaje. Alafu michongo hiyo mimi sinajua tena.
Haina haja ya kutafuta dalali. Mimi nipo. Wewe cha kufanya mwambie kwamba una nyumba ya urithi, unataka kumuuzia milioni 30. Alafu mimi nitajua cha kufanya.
Unajua kabisa sina nyumba ya urithi bro. Alafu unaniambia nimwambie na nyumba ya urithi. Hapo unanichanganya. Nashindwa kukuelewa.
Naelewa kwamba huna nyumba, ila mimi nataka uniamini.
Bro, sije kama naingiza kwenye mtego, maana mimi sijui chochote. Sasa sijui tunafanya fanyaje hapa.
Najua, ila niamini. Sijawahi kukwama hata siku moja.
Kwa hiyo una uhakika unachokisema?
Na uhakika asilimia.
Kwa hiyo hatuwezi kufeli.
Hatuwezi kufeli kabisa. Wewe nenda kamwambie.
Prosper. Nimepata wazo.
Wazo gani?
Dora. Dora!
Abe baba.
Amka ujiandae kanisani. Mimi naenda kazini.
Sawa baba.
Funguo utakuta juu ya kiti.
Sawa.
Nadhani mimi niondoke sasa hivi. Kuna sehemu nataka niwahi.
Sawa, vipi nikutoe?
Hapana.
Wewe jiandae uende kanisani.
Mimi sina kumuogopa tena, ameshatoka.
Sawa.
Sawa. Ila kanisani unatoka saa ngapi?
Saa 6, ila leo tuna ratiba nyingi. Tunaenda hospitali kutembelea wagonjwa.
Sawa. Ila babako anarudi saa ngapi?
Anarudigi jioni. Vipi, unamwogopa?
Hapana. Sema si unajua nataka nije nikuone tena. Sawa, ila utakapotoka kanisani unitaarifu nije nikuone na zawadi yako, sawa? Nataka nikuletee.
Wow, kweli?
Kweli tena.
Jamani.
Asante.
Sawa. Basi ngoja mimi nijiandae nitoke.
Sawa, haina taabu.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa.
Obi. Ni saa 2 sasa hivi. Tuna masaa 3 ya kukamilisha jambo letu. Kwa mpitie Prosper njoo naye, alafu namtuma bodaboda kuletea funguo sasa hivi. Sawa. Sawa.
Here's another one. Another one.
The Black City Twinkle Amanda. Najua kazi ndo huzaa utajiri, lakini ajira sio kotu mitaani. Kijana fungua akili we, chap chap ndo mwendo wa kwetu eh. Maofisini chap chap, mitaani chap chap, mabodaboda chap chap, paka madada poa chap chap. Chap chap, okay, kata nyonga, lainisha moyo, tumia ulicho nacho, endesha maisha yako. Kama una professional ya udukta ama teacher na kadhalika, basi endesha. Kama una ubunifu kama DJ Mwanambuka au Bigi, basi endesha. Kama una kipaji kama Kiba ama Diamond au mimi, basi endesha. Hujajua bosi huwa anuniwi, nia njema hailogwi. Chap chap sifilisike mudi, wakakushusha mudi, wasokwa na mudi. Life tight wala so sketi, usibaki nyuma kama tundu la mkasi. Aya, twende wanafunzi, chap chap, wafanya biashara chap chap, migodini chap chap, mpaka masokoni chap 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 chap.
Tunakwenda na kasi maofisini, serikalini, mpaka ibadani. Tunakwenda na kasi maofisini.
Karibu sana.
Nashukuru sana Mr. Obi.
Nafikiri nyumba umeshaiona.
Nyumba nimeiona na binafsi nimeipenda sana. Nimeipenda sana hii nyumba. I like it, bro. Na kwa kukuhakikishia hii nyumba nainunua leo leo na nahamia leo leo.
Prosper, Prosper, Prosper.
Niamini mimi kaka.
Leo leo.
Yeah, leo leo.
Vijana nyie, vijana mnakuwa waongo waongo sana. Yaani mnakuwa na maneno mengi sana kuliko vitendo.
Karibu.
Katika kitu huwa kinaniumiza moyo wangu ni dharau.
Onyesha jeuri ya pesa.
Huwa sipendi dharau. Unajua dhumuni kubwa la kununua, la kutafuta nyumba kwa haraka zaidi ni wazazi wangu nyumbani wanavyo, yani wananifanya muda mwingi nakuwa confused, yani kelele sana.
Uliniambia?
Kwa sasa ndo maana nikaamua kutafuta nyumba kwa uharaka zaidi. Lakini uliponiambia kwamba una nyumba, nikaona ni sawa.
Okay. Kwa hiyo basi nafikiri hapa cha kufanya ni tufanye tu biashara, tufuate taratibu, au unasemaje?
Ni sawa. Lakini kuna kitu nataka kujua. Nataka kujua historia fupi ya hii nyumba. Nyumba yani kwamba I mean kwamba hii nyumba uliipata pataje?
Nakuelewa. Kwa kifupi bana, hii nyumba ni iko chini yangu, ni nyumba yangu.
Sawa.
Kwa sababu hii nyumba ilikuwa ni ya babangu mzazi ambao kwa sasa ni marehemu. Ila kabla ya kufariki alinikabidhi kila kitu. Kwa mimi ndo mrithi wa hii nyumba. Na hapa mimi naishi peke yangu, hamna mtu mwingine hapa ndani. Kwa kuwa na amani bro.
Sawa. Mimi binafsi nimekuelewa. Sasa cha kufanya hapa, twende serikali za mtaa. Ukanikabidhi hati ya nyumba nami nikukabidhi cheki ya milioni 30.
Hilo ndo la msingi. Hilo ndo la muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo mnafikiri tusipoteze muda?
Kama inawezekana, sababu hili swala nalihitaji kwa haraka sana.
Basi itabidi tuondoke muda huu.
Mr. Obi.
Ndio mwenyekiti.
Habari yako?
Salama tu, tunashukuru Mungu. Hatujambo kabisa.
Sawa sawa. Hata mimi naona. Hata mimi naona. Wewe ni miongoni mwa wananchi wangu wanaoishi vizuri sana hapa mtaani kwangu.
Kwa nini mwenyekiti?
Yaani una maisha safi, nyumba nzuri, eh? Kwa kifupi umebarikiwa.
Ni kweli. Ni kweli unachosema, ila nahitaji kuuza nyumba yangu kwa sasa.
Unasemaje? Hivi kwa nini umelogwa? Eh? Ile ni nyumba ya urithi, haipaswi kuuzwa Mr. Obi.
Mwenyekiti, hebu tusikilize shida yetu.
Unataka kuuza kwa shilingi ngapi?
Milioni 30.
Milioni 30. Unafeli sana Mr. Obi. Ile nyumba usiuze.
Mwenyekiti, sisi hapa hatujaja kujadili masuala ya nyumba ya urithi. Sisi tumekuja hapa tumeshakubaliana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuidhinisha. Tupate saini, nimkabidhi cheki na yeye anikabidhi hati yangu ya nyumba. Na tukishamaliza hapa, kila mtu afuate njia yake.
Sawa? Basi acha mimi nifanye vile mnavyotaka nifanye.
Yeah. Tunashukuru sana mwenyekiti.
Sasa nipatie hizo karatasi zenu. Sini. Sawa. Itabidi usaini hapa.
Sawa.
Saini kabisa. Sawa, hii ni hati ya nyumba. Kwa hiyo itabidi wewe chukua karatasi hapo uandike, itabidi uandike maelezo kwamba unamkabidhi huyu hati ya nyumba na mkabidhi pesa. Alafu wote mtakuwa msaini.
Ingoma rap si bai koko, rap tam tam simbwa koko, tuwe wawiliwili kama macho ama pamoja kamfuniko na kopo. Ya kubidi bidi wena bidi bidi ya kipato cha mahitaji we siwe goi goi kama toi toi ukafilisika hamu we aifai tena walai ya kubidi wetimamu ukiwa hoi hoi life utoboi
Mwenyekiti, tunashukuru sana.
Naam. Sawa sawa.
Tunashukuru sana, tunaomba tukuache.
Chap chap
Lakini mtakuwa mwache chochote kitu bwana. Si unajua hizi kazi tena.
chap chap chap. Okay, Uzuri wa mbegu nzuri anejua mkulima. Uzuri wa mzungu ni akili sio rangi. Uzuri wa Mwafrika na mimi kujichubua. Usirudishe visigino kamwe ng'o wena kiu ya utafutaji ka
Karibuni tena.
Asante sana.
pesa bro nani ngao daima ukiwa nayo utajawa na ming'ao. Aya, twende wanasiasa chap chap, Mafisadi chap chap, matajiri chap chap, masikini chap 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 chap.
Tunakwenda na kasi, maofisini, serikalini, mpaka ibadani. Tunakwenda na kasi, maofisini, serikalini, mpaka mitaani.
Wewe nani unaingia kwangu bila taarifa?
Kwako?
Ya, kwangu.
Hapa ni kwetu.
Kwenu?
Cheers. Kunyweni.
Si ndo vigogo hapa mjini. Hata Diamond mwenyewe akasonga.
Diamond Platnumz. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu.
Hiyo inaeleweka.
Yule ni mkono wangu. Amepita hapa ndo katusua. Na hakuna mtu aliyopita kwenye mikono yangu alafu akanizidi pesa.
Hamna.
Nani mwingine ambaye ananizidi pesa? Nani? Yule ni mkono wangu.
Bwana Samatta.
Yule pia ni mkono wangu.
James Delisha.
Hawezi kuwa serious. Vipi tena?
Kuna ugomvi?
Obi na TJ, na ujumbe wenu kwa muda huu.
Ujumbe gani?
Na muda wowote, dakika yoyote, maaskari watakuwa hapa.
Askari?
Na hili jambo nimetaarifiwa na rafiki yangu Afande John. Na taarifa zenu zote zinajulikana huko kila mahali zimetapakaa. Yaani ujumbe unaotaka niwape mimi ni kwamba hamtakiwi kuwepo hapa kwa muda huu.
TJ, tunafanyaje kwa sasa?